Ndugu zetu watampokea huyo hekima, Roho Mtakatifu. Tuombe wapewe nguvu na busara ya kumpa ushirikiano katika maisha na ushuhuda wao. Tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Na Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
E Bwana, ututimizie kwa wema ahadi yako, naye Roho Mtakatifu atakapokuja atuwezeshe kuishuhudia hadharani Injili yake Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Somo katika kitabu cha Hekima ya Suleiman. Hekima hung'aa wala haififii, huonekana upesi nao wampendao, hupatikana nao wamtafutao, hutangulia wajionyesha kwao wamtakao. Umtafutaye mapema hana kazi ngumu, atamkuta ameketi mlangoni pake. Kumtia fikiri ni ufahamu mkamilifu, naye mwenyewe kukesha kwa ajili yake. Atakuwa mara hana masumbufu. Yeye huzunguka zunguka mwenyewe, akiwatafuta wao wanaomstahili. Njiani hujidhihirisha kwao wampendao, hukutana nao katika kusudi. Hilo ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote. Mwimbieni Bwana, libarikini jina lake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utukufu, tetemekeni mbele zake nchi yote. Semeni katika mataifa, Bwana ametamalaki.
Awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo pamoja nao na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao waliokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amin nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamujui siku wala saa. Neno la Bwana.
Zetu tuokolewe kwa Injili iliyo. Basi kesheni, kwa kuwa hamwijui siku wala saa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, neno hekima ni neno tulilolizoea, na neno hilo laweza kutafsiriwa kama ufundi, maarifa au busara ya kuishi vizuri. Katika somo la kwanza tumesikia juu ya hekima, lakini hekima ilivyowekwa mbele yetu katika somo hilo ni zaidi ya busara, ni zaidi ya maarifa, ni zaidi ya ufundi wa kuishi vizuri. Hekima kadiri ya somo hilo ni nafsi hai, ni Mungu, ni Roho Mtakatifu.
Ndio maana ilivyowekwa ni Roho mtendaji anayetenda kazi ndani yetu, anayetenda kazi pamoja nasi, anayetenda kazi katika kanisa na katika mtiririko mzima wa maisha. Roho huyo twaweza kusema ndiye uhai wetu, ndiye dira yetu, ndiye nguvu anayetusukuma kutenda yaliyo mema, kutenda kwa usahihi na kuishi kwa uadilifu. Katika somo la Injili limetumika neno busara. Tumesikia juu ya wanawali 10, watano wenye busara na watano wapumbavu. Hao wanawali ni wawakilishi wetu, wanatuwakilisha kadiri ya utajiri wa imani, kadiri ya madai ya maadili na kadiri ya msimamo tunaodaiwa kuwa nao. Tumesikia kwamba wanawali hao 10 walijiandaa kwenda kumpokea bwana harusi, wakaandaa taa zao pamoja nao. Wale watano wenye busara pamoja na mafuta yaliyokuwa ndani ya taa zao walichukua mafuta ya nyongeza kwenye chupa. Wale watano wapumbavu walienda tu na mafuta waliokuwa nayo ndani ya taa zao. Na tumeambiwa kwamba bwana harusi alikawia kufika, na kwa kuwa alikawia kufika, mafuta yaliyokuwa ndani ya taa yalitumika sana. Kwa hiyo alipofika hatimaye wakaambiwa, haya, amkeni, bwana harusi huyo. Wale wapumbavu ndio wakaanza kuhangaika kwamba taa zao zitazimika. Ndipo wakawageukia wale wenye busara, tupeni sehemu ya mafuta yenu, taa zetu zisizimike. Tumesikia kwamba wale wenye busara waliwaambia, hayatatutosha sisi na ninyi, nendeni kwa wanaouza mkajinunulie wenyewe. Ndugu zangu, huo mkabala kati ya mabikira wenye busara na mabikira wajinga inadokeza kuwa tayari au kutokuwa tayari katika majukumu ya maisha. Sisi tuko hapa tukiwa kama Wakristo ambao tumeshapewa zawadi ya imani, tumeshapewa wito wa kumfuata Kristo, tumeshapewa jukumu la kumtumikia na kumshuhudia. Sasa wakati wa kumfuata Kristo ndio huu, wakati wa kumshuhudia Kristo ndio huu, na wakati wa kumtangaza Kristo ndio huu. Usingojee wakati bora zaidi. Kila siku unayojaliwa kuishi ni fursa ya kumfuata, ya kumshuhudia, ya kumwishi na kukomaa katika Ukristo wako. Tukiwa mabikira wenye busara, basi tutatumia muda wa maisha yetu kuishi kiadilifu, kuishi kwa busara, kuishi kwa kuwajibika, Kwa maneno mengine, tutakuwa tayari. Tutakuwa tayari kwa kuwa hakuna ajuaye siku wala saa. Tutakuwa tayari kusudi wakati wowote Bwana akitutaka tumrudishie mahesabu ya uwakili wetu, tuweze kusema, naam Bwana, mtumishi wako anasikia, mahesabu yangu ndiyo haya. Naye akwambie, vema mtumishi mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako. Lakini tusipowajibika, tusipotumia vizuri muda wetu, tusipojenga busara na uwajibikaji uliotukuka, basi Bwana atakapotuita tumrudishie mahesabu ya uhai wetu, ya maisha yetu, tutaanza kuhangaika na kuomba labda, Bwana siko tayari, niongezee muda. Bwana siko tayari, muda haukutosha. Bwana siko tayari, nipe muda nikasahihishe hili au lile. Wakati wa kusahihisha mambo ndio huu. Wakati wa kuweka mambo sawa ndio sasa, sio kesho, sio kesho kutwa, kwa sababu hiyo haiko katika mamlaka yetu, haiko katika maamuzi yetu, haiko katika mpangilio wetu. Ikimpendeza Mungu kutujalia kuiona na kesho, basi itakuwa ni fursa nyingine ya kuendelea kujiweka vizuri, ya kuendelea kujipanga, ya kuendelea kumwongokea na kuwa mashahidi wema wa mwanae na Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi tunaosikiliza neno hili tumeshazawadiwa hekima ambaye ni Roho Mtakatifu, hekima ambaye ni nafsi ya Mungu, hekima ambaye ni pendo la Baba na la Mwana. Tumempokea kwa mara ya kwanza pale tulipobatizwa. Kila mmoja anapobatizwa anazawadiwa Roho Mtakatifu, anazaliwa katika Roho Mtakatifu, anafanywa mtoto wa Mungu, ndugu yake Kristo na hekalu la Roho Mtakatifu. Huyo ndiye mwanga, ndiye dira, ndiye nguvu inayopaswa kutuongoza na kutusukuma maishani. Tumpe nafasi katika maisha yetu, tumsikilize na tunuie kumtii na kuwa mashahidi na vyombo vyake. Leo Jumapili ya 32 ya mwaka tumesikiliza masomo hayo yanayotufundisha juu ya hekima, yanayotufundisha juu ya Roho Mtakatifu, yanayotufundisha juu ya kuwa tayari. Na leo ni siku ya kipaimara katika parokia ya Mji Mwema na parokia teule ya Gezaulole. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya hawa watakaoimarishwa leo. Hawa walishabatizwa wakampokea kwa mara ya kwanza Roho Mtakatifu. Leo watampokea tena Roho Mtakatifu. Sio tena wazaliwe mara ya kwanza, bali wakamilishwe katika neema ya ubatizo, bali wapewe nguvu, uelewa, ukakamavu na msimamo wa kumwishi Kristo, wa kuishi Kikristo, wa kushuhudia imani yao. Tunawaombea kusudi Roho atakayempokea Asiwe bure, bali awageuze, awaimarishe, awakamilishe. Nanyi wanangu wapendwa, mnapompokea Roho Mtakatifu, tambueni kwamba mnamaliza awamu ya kuwa watoto katika imani. Mwaweza mkawa bado na umri mdogo, lakini hamtatambulika tena kama watoto katika imani, bali kama watu wazima, kama watu wakomavu, kama watu imara. Sasa napenda kuwahimiza msimame imara katika imani yenu. Napenda kumwalika kila mmoja wenu asimame dhati, ashuhudie maadili ya Kikristo na imani ya Kikristo bila kuweweseka au kuyumba. Iko hatari ambayo inawasakama baadhi. Akishapata kipaimara anaona kwamba amemaliza. Kwa hiyo hakuna tena kujitahidi kwa maisha ya sala, maisha ya ushuhuda, maisha ya Kikristo. Kufanya hivyo ni kusaliti, ni kutupilia mbali heshima yako, wito wako na utume wako. Leo kinyume chake, unuieni kwamba mtakuwa imara, mtakuwa thabiti katika imani na maadili, mtakuwa vyombo vya Kristo na manabii wake. Sasa kabla ya kuwapa kipaimara, nijiridhishe juu ya uelewa wenu. Je, mwamkataa shetani na mambo yake yote na hila zake zote na fahari zake zote? Je, mwamsadiki Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia? Je, mwamsadiki Bwana wetu Yesu Kristu, mwanawe wa pekee, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa amri ya Ponsio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu, siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba, atakuja tena kuwahukumu wazima na wafu. Je, mwamsadiki Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii, na ambaye leo mtampokea tena kwa namna ya pekee kama walivyompokea mitume siku ya Pentekoste? Je, mwasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele? Basi ndugu zangu, hiyo ndiyo imani yetu, ndiyo imani ya kanisa tunayoona fahari kuiungama pamoja nanyi kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na sasa ndugu wapendwa, nawaalika tumwombe Roho Mtakatifu awashukie hawa ndugu zetu ambao wamekwisha kuzaliwa katika uzima wa milele walipobatizwa, naye Roho Mtakatifu atakayempokea kwa mpako wake awafanye wafanane na Kristo mwana wa Mungu. Kila mmoja asali kimoyomoyo kwa muda mfupi, acha hiyo, akiomba ujio wa Roho Mtakatifu. E Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndio uliowazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na Roho Mtakatifu, Ukawaokoa kutoka katika vifungo vya dhambi na mauti. Basi sasa, e Bwana, tunakuomba wamiminie Roho wako Mtakatifu mfariji. Wape roho wa hekima na nguvu, wape roho wa elimu na ibada, wape roho wa hekima na akili, wajaze roho wa uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Elizabeth, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe.
Kanisa la kitume, kanisa la kitume, kwa sababu Roho Mtakatifu aliwashukia wale wote waliokuwamo, wale wote waliokuwamo wakati wa Pentekoste.
Evelyn, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe. Frank, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe. Grace, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe.
Kanisa la kitume, kanisa la kitume, kwa sababu Roho Mtakatifu
Happiness, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe.
waliokuwamo, wale wote waliokuwamo wakati wa Pentekoste.
Janet, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe. Jennifer, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe. Joseph, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu.
Kanisa la kitume, kanisa la kitume, kwa sababu Roho Mtakatifu
Amani iwe nawe. Uko darasa la ngapi? Sawa.
waliokuwamo wakati wa Pentekoste, wakati wa
Joseph,
Panda, panda.
pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe. Kelvin, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe. Levina, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe.
Kanisa la kitume, kwa sababu Roho Mtakatifu aliwashukia wale wote waliokuwamo wakati wa Pentekoste,
Maria, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe. Marko, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe. Manaha, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe. Pascal, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe. Regina, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe.
Revocatus, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu.
Kanisa la mitume, kwa sababu Roho Mtakatifu aliwashukia
Amani iwe nawe. Richard, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe. Richard, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe. Sabina, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe. Salome, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe.
Wa kutuhakikishia sisi kwamba ana uwezo kisha dhambi zetu,
Terezia, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe.
kutuhakikishia sisi kwamba ana uwezo kisha dhambi zetu,
Violet, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe.
na kutuunganisha sisi na Mungu kwa njia ya imani.
Yohane, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe.
Kutuhakikishia sisi kwamba ana
Justina, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu.
kisha dhambi zetu, dhambi na ya Roho Mtakatifu.
Amani iwe nawe.
Ndugu wapenzi, Kristo ametuahidia Roho Mtakatifu atutakase na kutuongoza. Tuombe.
Tunaomba huruma yako uondoe maovu yote katika jamii zetu, hasa ubinafsi, uhasama, uchoyo na ushirikina. Maombi yetu uyapokee Baba, sala zetu e Baba tusikilize.
Uwabariki wazazi wetu waishi kwa imani na matendo yao mema, wapate kuwa mfano bora wa kuigwa na sisi watoto wao.
E Mungu, uliwapa mitume wako Roho Mtakatifu, ukataka hao mitume na waandamizi wao wawape waamini huyo Roho. Usikilize kwa wema sala zetu, utujalie kile ulichotenda wakati Injili ilipoanza kuhubiriwa kienee sasa mioyoni mwa waamini. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana yangu kama moshi wa ubani. Sana yangu na mbele yako, kama moshi wa ubani. Bwana upokee dhabihu zetu tunayokutolea kutoka mashambani. E Bwana pokea.
Ni pesa ngapi baba?
Tunachukua ya Pentekoste. Yangu na mbele yako kama moshi wa ubani. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, uliwapa mitume wako Roho Mtakatifu, ukataka hao mitume na waandamizi wao wawape waamini Roho huyo Mtakatifu. Usikilize kwa wema sala zetu, utujalie kile ulichokitenda wakati Injili inaanza kuhubiriwa, kienee sasa mioyoni mwa waamini wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Na kweli ni vyema na haki tukushukuru daima na popote, Ee Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, wewe umetimiza fumbo la Pasaka kwa kuwajalia leo Roho Mtakatifu wale uliowafanya kuwa wanao, kwa sababu ni ndugu zake mwanao wa pekee. Hapo mwanzo wa kanisa, huyo Roho Mtakatifu aliyafundisha mataifa yote kumjua Mungu, akawaunganisha watu wa lugha mbalimbali katika kuungama imani moja. Kwa hiyo watu wote wanaishangilia Pasaka kwa furaha kubwa popote duniani. Hata majeshi yote ya malaika wa mbinguni waimba wimbo wa utukufu wako, wakisema bila mwisho:
Mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja, anayekuja kwa jina la Bwana.
E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa heshima ya jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakasa kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi.
Tutangaze fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso yako yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake, Bikira Maria Konsolata, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao wanategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi,
Lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila ione imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Na sasa kwa kuinamiana tutakiane amani. Amani kwako. Bwana Yesu Kristo, sikubali mwili na damu yako. Tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wanaoalikwa kwenye karamu ya Bwana.
Ee Bwana,
Sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo vitulinde tufikie uzima wa milele. Mwili na damu ya Kristo. Mwili na damu ya Kristo. Mwili na damu ya Kristo. Mwili na damu ya Kristo.
Mkate huu ndio mwili wangu, kuleni wote mpate uzima.
Mwili na damu ya Kristo. Mwili na damu ya Kristo.
Huyu ni Yesu, huyu ni Yesu.
Mwili na damu ya Kristo. Mwili na damu ya Kristo.
Huyu ni Yesu kutoka mbinguni.
Mwili na damu ya Kristo.
Kikombe hiki ni alama ya upendo.
Mwili na damu ya Kristo.
Huyu ni Yesu, huyu ni Yesu.
Mwili na damu ya Kristo.
E Bwana, umewapaka mafuta wa Kristo kwa Roho Mtakatifu, na tena umewalisha sakramenti ya mwili na damu ya mwanao. Uendelee kuwajalia neema zako siku zijazo, wapate kuwashinda maadui wao wote, walifurahishe kanisa lako kwa utakatifu wao, na kwa matendo yao ya upendo wasaidie kulisitawisha duniani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe sasa na hata milele.
Sasa na hata milele.
Msaada wetu kwa jina la Bwana. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.